Yako. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Ni jioni nyingine, watumwa wako tuko chini ya mbawa zako na mamlaka yako, nasi tunanyenyekea chini. E Bwana, tuko tayari. Jehova Shama, utuhudumie kila jambo na wakati wake, na kila muda unatendeka sawasawa na makusudi uliyokusudia. Kwa jina la Yesu Kristo, naita ufalme wako na si mbingu zifunguke, watendakazi pamoja nasi washuke na kupanda mahali hapa, e Bwana. Nami zaidi ya yote ninaliteka hili eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Ninatangaza mita 200 utukufu wa Bwana, mita 200 magharibi, mashariki, kaskazini. Mahali hapa uwepo wa Bwana peke yake ndio utawale na mapenzi ya Mungu yasimame kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imeandikwa ya kwamba kila walipokuwa wamejihuzurisha watoto wa Mungu, shetani naye hujihuzurisha. Hivyo imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ninakupinga kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Watu hawa na kila nafsi iliyoko mahali hapa, Yesu Kristo aligharimu maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo, mahali hapa uwepo pekee wa kimungu utawale. Nami kila nafsi ninanyamazisha kimya kila fikra inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu inyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninatangaza heshima yako na ufalme wako pekee uchukue nafasi kwa muda huu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru Jehova, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana niliahidi kwamba leo tutaomba. Naomba nijaribu tu kutoa maelekezo kidogo. Toe maelekezo kidogo alafu tuendelee na kuomba. Na kwa sababu nimeambiwa kwamba nimepewa muda mfupi, nisimame niongoze kwa kadiri ya mambo yanayotakiwa siku ya leo, lakini nimeambiwa kwamba leo watu wanatakiwa waimbe sana. Kuna kwaya ngapi zimebaki? Zimebaki ngapi? Ziko 5. Wote mtaimba, msijali. Mimi natumia dakika chache tu, msiogope. Wangapi mnafurahi? Biblia inasema Mungu ameketi kwenye kiti cha sifa. Unajua kuna siri moja, yani kama eneo la sifa tungetambua nafasi yake, nakwambia hivi, kungekuwa hakuna sababu ya kusimama eti na kuanza toka pepo. Mapepo yangekuwa yanatoka kwenye sifa tu. Mapepo yangekuwa yanakimbia tu. Sikilizeni, wenzenu wana wa Asafu walipokuwa wakiimba, malaika wanashuka, wanapigana vita. Sio, unanielewa? Kwenye sifa Mungu huwa anashuka, anachungulia, anasema ni nani? Ni nani anayetangaza sifa zangu? Halafu pale pale akiona kuna kitu kanasababisha Mungu asiabudiwe, asisifiwe kama inavyotakiwa, anashuka kukashughulikia. Lakini sasa shida moja, eneo la uimbaji tumeligeuza ni kama eneo fulani, eneo la maonyesho fulani. Imefika mahali wakati mwingine unajua waimbaji sio tena kama ni huduma. Na ndio maana niseme kitu hiki. Lakini mimi nikaja nikagundua siku moja siri. Hebu sema siri. Siku moja nikagundua siri. Hebu sema siri. Unajua ni kwa nini nataka nikuibie siri muimbaji? Ni kwa nini huduma yako ina vita? Wakati mwingine hata kukaa na Mungu unashindwa kukaa na Mungu. Nafikiri ni kwa nini? Kwa sababu ni miongoni mwa huduma ambayo iko kwenye connection 50% Lucifer. Paulo hatanimaliza kwa sababu yeye ni mwalimu. Ukawaambie tu kwa kweli mwalimu, ni vizuri uambie. Hicho kitu mnatakiwa mtambue kwamba ni kwa sababu gani Lucifer ndiyo baba wa sauti nzuri. Ukisoma Biblia inasema hivi, aliumbwa maalum kwa ajili ya kutoa sifa mbele ya kiti cha enzi. Biblia inasema alikuwa akigeuka hivi, sauti 12 ambazo leo wakati mwingine hata huna. Sio, unanielewa? Lakini mwenzako alikuwa nazo. Na ndio maana sifa ya waimbaji wengi, dhambi ya kwanza ya muimbaji ni kiburi. Wangapi mnaamini? Hata usipoamini, lakini mimi nakwambia. Haleluya. Unanielewa? Yaani muimbaji akishaimba tu mara mbili mara tatu, amepigiwa makofi akatunzwa na zawadi, mabega juu.
Hataki kuonywa, anataka aliongoze na kanisa. Anaanza na kulinga, asipokuja kwenye mazoezi watu mjiulize, we Lucifer ameshaingia bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakuibia siri, lakini ni chombo cha thamani, ni huduma ya kipekee ndani ya kanisa. Ikitambua nafasi yake na ikakubali kukaa na Mungu, kwanza inavuta watu sana. Kwaya ikianza kuimba vizuri hapa, nakwambia hivi, vijana wote watakuja hapa. Wote. Nani asiyependa kufurahi bwana? Lakini kwa sababu wakati mwingine shetani ametupiga chenga. Niseme Kisukuma, chenga ni nini? Hii kona, ametupiga kona. Wakati mwingine tunafikiri ni kwa sababu mimi naweza, ni kwa sababu hapana. Kumbe ni tayari shetani ameingia kwenye maisha yako. Ukianza tu kusolo vizuri, kila wimbo unaweza kugonga, basi kiburi. Ukiweza tu kucheza vizuri, staili nzuri, watu wote wanakutazama, basi kiburi. Asikiliza, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, sio kwa ajili yako. Ukianza kusikia ndani yako kiburi, mkemee shetani, mpinge, mwambie niachie. Mimi ni chombo kiteule kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Na tunataka sasa tuingie kwenye eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilizungumzia nilizungumzia kuhusu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kwamba leo tutaomba. Nafikiri nilielezea zaidi sana jana, japo sio kwa upana sawa sawa na muda. Nilizungumza nikasema nafsi ni nini, nikasema na nikaeleza dalili ya watu wengi ambao umekamatwa nafsi yako, utajuaje? Nilitaja dalili na nikatoa nikasema mwisho kwamba ni lazima ufanye maombi ya kukombolewa. Watu wengi huwa wanasema Yesu Kristo aliposema pale msalabani kwamba imekwisha, watu wengi huwa wanaamini hivyo, lakini hayo yalitendeka kwa namna, yani yalitendeka kwa maneno, lakini sio kwa vitendo. Vitendo ni wewe mwenyewe. Ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikatolea mfano nikasema ya kwamba Mungu alipoona mwanadamu amemkosea Mungu, sasa Mungu akaanza kufanya kazi ya kujaribu kuirudisha hizo nafsi ambayo tayari ilikwisha kumilikiwa na shetani kwa namna nyingi, kwa kadiri ya namna jana nilivyotaja kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu mwenyewe akaamua aje kwa ajili ya kuzikomboa hizo nafsi, akazikomboa kwa kanuni. Nikazungumza nikasema kwamba mambo ya ulimwengu wa roho yanatendeka kisheria. Usifikiri inatendeka kwa kawaida tu. Na nikatolea mfano leo nikatolea mfano nikasema kwamba sheria kikawaida ya kwamba sheria ikiwa imeandikwa kinyume chake usipotenda umekwisha kuhukumiwa, ingawa hujatiwa katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya ulimwengu wa roho yanatendeka kisheria. Ni lazima ukubali kutembea sawasawa na kanuni za kiroho ambazo Biblia inazungumza. Wakati mwingine nikasema kwamba ni vizuri watu wa Mungu tujitahidi kusoma maandiko, sio andiko tu. Wakati kuna watu wengine huwa wanasoma maandiko hawasomi neno. Ni vizuri ujifundishe kuisoma Biblia kama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana utakaposoma kama neno unaweza ukapata uharibifu. Biblia inasema neno huisha, lakini neno huwa lina nani, andiko huwa linaua. Kwa hiyo mara nyingi sana tujifundishe. Kwa nini utatambuaje kwamba hili neno lilikuwa linamaanisha namna fulani katika mazingira fulani? Biblia imeandikwa karne nyingi sana. Lakini je, kama utaisoma kwa namna inawezekana kwa mazingira yale ya kale, kwa sasa hivi inaweza isikusaidie. Lakini Yesu Kristo akasema mimi ninaondoka, lakini huyo Roho wa Kristo atawatia katika kweli yote na kuwakumbusha yote niliyowaamuru. Maana yake nini? Neno la Mungu linahuishwa na Roho Mtakatifu sawa sawa na mazingira yaliyopo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikazungumza nikasema kwenye shuhuda zangu hayo maswali hata mimi nilimuuliza Kristo alipokuwa ananifundisha damu yake inavyotenda kazi kusaidia kuzikomboa nafsi kwa kanuni. Nilijiuliza hata mimi maswali sawasawa na Biblia inavyosema ya kwamba unaposoma kwenye kitabu cha Wakolosai, Biblia inasema alitukomboa kutoka katika nguvu za giza, akatukomboa, akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anaposema alitukomboa, ametukomboa, maana yake alitukomboa ni tendo ambalo lilikwisha kufanyika, maana yake tayari lipo. Mimi nilikuwa ninaamini kwamba inawezekana tayari nikishaokoka nimekwisha kukombolewa, inawezekana. Lakini Kristo alinifundisha kwa upana, akaniambia, sikiliza Esther, mimi duniani nilikuja kufanya kazi tatu na zote hizi zinatendeka kwa kanuni. Kwanza anaitwa Mwokozi. Biblia inasema Yesu Kristo alikuja kuokoa kilichopotea. Ilipotea kitu gani? Ilipotea roho. Sasa hapa ndo nisikilize vizuri. Ilipotea roho ambayo ilitoka mbinguni, yani ni roho wa Mungu akawekwa ndani ya mtu. Lakini kazi ya pili aliniambia alikuja kukomboa. Alikuja kukomboa kitu gani? Alikuja kukomboa nafsi. Hii nafsi, hata jana nilizungumza nikasema, hii ndio inayounganishwa na maagano tofauti tofauti. Hii ndio inayopelekwa kwenye kutokuamini. Jana nilizungumza vitu vingi sana. Inayokomboa ni nini? Inakomboa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaniambia kazi ya tatu niliyokuja kuifanya, nilikuja kuponya. Anaitwa mponyaji. Anaponya nini? Anaponya mwili ambao huu mwili ndo unaopatwa na magonjwa, unaopatwa na mambo, ndio unaopotea, unaokufa naweza kusema. Lakini Yesu alikuja kuponya, hakuja kuokoa mwili. Mwili ulikuja kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza kwamba kwani mwili huu hauokoki? Mwili unaokoka kutokana na roho yako. Roho yako ikishaokolewa itakuwa na uwezo wa kuutisha huu mwili usiwe na matendo ya mwili, na kisha roho ichukue nafasi ya kuongoza mwili, na baada ya huu mwili kuharibika, hii roho iweze kumuona nani? Mungu. Lakini nafsi inakombolewa kutoka kwenye DNA na vinasaba vyenye uharibifu na dhambi. Ukisikia Biblia inasema kwamba kila nafsi itendayo dhambi ndio itakayo angamia, ndio itakayohukumiwa. Maana yake kumbe dhambi iko kwenye nafsi. Jana nilizungumza nikasema kwa nini iwe kwenye nafsi? Nafsi ni kiunganishi cha roho na mwili. Kwa hiyo hapa katikati, manake daraja linapokuwa limebomoka, haiwezekani mambo ya rohoni kuvuka kuja kwenye mwili. Na ndio maana nikasema ukiona mtu amekufa ni nafsi ndio imepotea, ndiyo iliyokufa. Sijui tunaelewana. Inayokufa ni nafsi. Na ndio maana Yesu ilimbidi avae nafsi, achukue nafsi ili afe. Kupitia kufa aikomboe hii nafsi iliyokuwa imekamatwa, ili isipitishe mambo mema yaliyoamuliwa na Mungu kutoka kwenye roho, ili iache kwenye mwili. Baraka na mafanikio yote nilizungumza jana nikasema yako kwenye nafsi. Nafsi ya mtu ikishapotea hakuna kitu chochote chema ambacho kinaweza kikapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaposoma Biblia, Mungu anapojaribu kuwaambia, jana nilizungumza nikasema kwamba Mungu wakati anaiumba nafsi, ndani ya nafsi ndio kuna vitu vingi sana pale. Nikazungumza hata kwenye kile chumba chenye kumwabudu Mungu, kumrudishia Mungu heshima, kiko kwenye nafsi. Na ndio maana nikazungumza nikasema shetani anatumia hiyo nafasi na yeye apate kuabudiwa. Yani eneo ambalo mwanadamu hawezi kuishi peke yake bila kitu chochote cha ulimwengu wa roho kukiabudu, kipo kwenye nafsi. Na ndio maana anawaonya wana wa Israeli, anawaambia kwamba nafsi zenu msizihuzulishe katika miungu mingine, msije mkakamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikasema hebu naomba tu tufungue Biblia tusome haraka haraka ili twende kwenye maombi. Naomba fungua Biblia yako Kutoka 34, Kutoka 32 mstari wa 7. Tutaisoma tu haraka haraka na nitasema kwa haraka haraka niwapishe wahubiri wenzangu.
Nawapenda sana waimbaji. 32 mstari wa 7.
Tunasoma. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
Yes.
Wamejifanyizia ndama na kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu.
Aya, ishia hapo kwanza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni Mungu anazungumza na Musa, anamwambia tazama, wana wa Israeli waliotoka Misri wameshaharibu nafsi zao. Maana yake tayari ile nafasi yangu sipo tena, amekabidhiwa sanamu. Tayari wameshajiharibu. Sio, unanielewa? Tunazungumzia ukombozi wa nafsi. Soma 34 mstari wa 2 na wa 12. Na 4 mstari wa 2 na 12.
Mstari wa 2 na wa 12 tunasoma. Na uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai.
Ehe, hapo ni Mungu anamwambia Musa. Ehe.
Fundi mitambo mike hapo mtusaidie.
Ndio.
Na uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe uhuzurisha nafsi yako kwangu
Uihuzurishe nafsi yako kwangu. Sio, umenielewa? Endelea.
huko katika kilele cha mlima.
Ehe.
12 yake. Ujiazari nafsi yako,
Anaambiwa nani? Musa. Endelea.
anaambiwa Musa, ujiazari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nilizungumza japo kwa kugusia gusia, nikasema hivi, kuna watu wengi walishahuzurisha nafsi zao kwa madhabahu za waganga, walishahuzurisha nafsi zao mpaka wengine kwa wake zao tu. Nisiende sana huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengine nafsi zao hazipo. Jana niligusia nikasema hivi, unapokuwa nafsi yako umeipeleka, umepeleka kila kitu cha kwako. Yaani hili somo ukinisikiliza vizuri, ukatulia, ukafuatilia ninavyoongea, unaweza ukanielewa. Na kuna baadhi ya maisha mengine utayapima mwenyewe kabisa. Na ndio maana nikazungumza nikasema kwamba kuna watu wengine wako kanisani, nafsi zao mchungaji haziko kanisani, ziko kwa waganga wa kienyeji. Na ndio maana wagumu. Wengine hapa mnahubiria, nafsi zao ziko kule, waliziacha kwa mahawala zao. Na ndio maana hata unamhubiri mgumu kama jiwe. Nilizungumza nikasema mtu ambaye amekamatwa nafsi yake ni mtumwa. Hana uwezo wa kufanya chochote isipokuwa kile kinachoamuliwa kwenye gereza lake. Sasa kuna watu wengine ni watumwa, walishakamatwa kutokana na misingi. Nilizungumza hivi, nafsi yako unapoihuzurisha mahali, unajihuzurisha wewe pamoja na watoto wako watakao kuja baadaye miaka 400. Na ndio maana Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anawapatiliza uovu wana uovu wa baba zao vifuani mwa watoto wao, uovu wa baba vifuani mwa watoto wao, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Wasomaji wa Biblia, si ndio? Hivi mimi hapa kweli mpaka watoto wangu vizazi vinne, vipi huko? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Alafu niulize swali, kuna watu hapa mmeokoka, inawezekana wewe umeokoka na miaka 10. Ulishajitoa nafsi yako, babu yako aliyekuwa waoa wake 10, babu yako aliyekuwa mchawi, babu yako aliyekuwa mganga, ulishafanya maombi ya kuitoa nafsi yako ukajitenganisha kupitia damu ya Yesu. Ulishafanya. Na ndio maana unaweza ukawa umeitwa. Siku moja alikuwa ananifundisha Kristo kwa habari ya kwamba walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Mimi sikuwa naelewa maana yake, nilijua kwamba Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeokoka, nimeokoka, nimemaliza. Kuna watu wengine ulishakwisha kutubu miaka 10 iliyopita, lakini wokovu inawezekana ulitembea nao ndani ya miezi 6 tu. Baada ya hapo wewe ni mpagani kama wapagani wengine, kwa sababu baada ya hapo matendo yako yanafanana na babu zako wa miaka mingi waliokufa na wakaenda jehanamu, ambao wako kuzimu. Matendo yako yako sawa sawa, hauna tofauti. Inawezekana kazambi kako tu wewe, kwa sababu siku hizi unakapaka rangi. Babu yako alikuwa anaoa hadharani wanawake 400, wewe kwa sababu sasa hivi unakula kona nyumbani, anaonekana huyu, lakini unao 200 nje. Sasa wewe umejitahidi tu kukafanyaje? Kukafunika, kwa sababu uko wapi? Kanisani. Jamani, watu wa namna hiyo sio kosa lao, hawajaingia, hawajampata huyu Kristo ambaye anaitwa Mwokozi. Waliishia kuokoka, hawakutaka kufuata hatua ya pili wakombolewe. Na kukombolewa ni wewe mwenyewe utakapogundua siri. Nilizungumza nikasema watu tulipokuwa tunahuzurisha nafsi zetu kwenye matambiko, tulikuwa tunaenda na kondoo. Ilikuwa ni sheria, huwezi kwenda kutambika bila chochote, si ndio? Sasa kwa Mungu wako unapokuja unakujaga na nini? Na ndio maana kuna watu wengine kanisani tangu uokoke hujawahi kutoa hata laki, na wakati huo unapata mapato ya magunia 200. Unafikiri ni kwa nini? Unafikiri ni kwa nini? Nafsi yako iko kule kwa kina babu zako, unaitwa kule, na ndio maana inakuzuia na kufanya uwe mchoyo. Usione thamani ya kuihuzurisha nafsi yako kwa Mungu na kuihuzurisha nafsi. Jana nilizungumza nikasema kwa kanuni, Yesu alipoona kwamba dunia imeharibika, aliitoa nafsi yake, aliihuzurisha nafsi yake kwa ajili ya kuikomboa nafsi yangu iliyokuwa imekamatwa kutokana na asili ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Biblia inasema Mungu alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee ni huyo Yesu Kristo. Nisikilize vizuri. Mungu, nisikilize. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utagundua Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani aliitwa akatoka katika nchi ya Wakaldayo. Uhuru wa Wakaldayo maana yake ni Babeli. Sio, unanielewa? Ile nchi ilikuwa ni nchi ya waabudu sanamu. Ibrahimu akaambiwa, toka wewe katika nyumba ya baba yako, nitakufanya kuwa mtu mkubwa. Nisikilize vizuri, Mungu hakumfanya kuwa mtu mkubwa kabla nafsi yake haijajihuzulisha kwenye kiti chake cha enzi ili afanye agano naye. Ibrahimu akakaa katika nchi ya Kanani. Na ukitaka kujua Mungu anapokea nafsi, Biblia inasema mwanangu, nipe moyo wako. Hivi tutautoa huu moyo wako tumpe Mungu? Kwanza huo moyo wako wa kwake. Kitu kingine, huo moyo wa kwake, si ndio? Sasa kama wa kwake utaupa wewe, utaupa moyo wako. Maana kumpe ulicho nacho kitakachogusa moyo wako. Bwana Yesu, hapo ndo patamu. Haleluya. Siku moja Mungu sasa anataka kuikamata nafsi yake aibariki. Nisikilize, Mungu huwa anabariki nafsi. Wangapi mnaamini hilo? Mungu alipotaka sasa asipitishe yale maneno aliyozungumza naye kwamba nitakubariki wewe na uzao wako. Uzao unatoka kwenye nafsi, DNA inatoka kwenye nafsi. Si umenielewa? Jana niligusia tu kidogo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia ninakupa huyu mtoto, akampa mtoto. Mungu akaja akagundua moyo wa Ibrahimu ni kwa Isaka. Moyo wa Ibrahimu uko kwa mtoto wake wa pekee ambaye ndio anategemea, yani maisha yake yote yako pale, anategemea wazao kama mchanga wa baharini, atatoka kwa Isaka. Sijui watoto wengi kama uzao kama nyota za mbinguni, unatoka kwa Isaka. Wazao wako watamiliki sijui ni nini, uko kwa Isaka. Mungu akautaka moyo. Biblia inasema hazina ya mtu na moyo wake uko pale, si ndio? Sasa Mungu huwa anatakaga kale ka moyo. Mungu akamwambia Ibrahimu, sikia, ndiyo baba, ninakupenda, unanipenda, ndiyo, nataka twende ukanitolee sadaka. Kama kawaida, kama kondoo alishajaribiwa sana. Mungu akagundua moyo wa Ibrahimu hauko kwenye kondoo. Mungu akajaribu kuleta hiki, akagundua Mungu moyo haupo kwenye mbuzi. Akasema moyo wa Ibrahimu uko kwa Isaka. Akamwambia nipe mtoto wako wa pekee. Sasa mimi sijui Mungu alimhoji vipi.
Akaenda kumtoa Isaka. Nisikilize. Alipozamiria kumtoa katika ulimwengu wa roho, alikwisha kumtoa. Sio Mungu alikuwa anataka kumuua Isaka. Alikuwa anautaka moyo wa Ibrahimu ili afanye agano naye. Akamwambia, alipokubali kumtoa, Biblia inasema Mungu akathibitisha yale aliyoyasema wakati anamuita. Akamwambia uzao wako utamiliki malango ya adui. Na baada ya hapo Mungu akatoa agano la kushinda, na popote mtoto wa Israeli ni mshindi. Inatokana na ile nafsi ya Ibrahimu ilijihuzulisha mbele za Mungu kama ilivyo. Nilisema leo tunataka kuihuzulisha na tunataka kuzihuzulisha nafsi zetu mbele ya kiti cha ufalme. Haleluya. Nafikiri nimeeleweka. Nilisema leo tunafanya maombi ya kukomboa nini? Wangapi tuko tayari? Nimeeleweka kidogo? Sana. Wow. Kama nimeeleweka vizuri, andaa sadaka yako. Tunaenda kuomba sadaka kwanza. Sasa acha sikujishika sasa mkono hivi. Nataka tuendelee, tuanze kujiandaa. Usicheke. Kama huna Mungu anakujua. Huzurisha nafsi yako, lakini ninaamini Mungu wangu anasema na moyo wako.
Yes.
Watumishi wa Mungu, tujiandae dakika 5. Naomba tusimame tujiandae kwa ajili ya maombi. Tujiandae kwa ajili ya maombi. Natamani wapatikane hata ni mmoja tu ambaye kweli atakuwa amewasiliana na Mungu wake. Mmoja tu huyo atabadilisha historia ya watu wengine. Biblia inasema Mungu anatafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayetengeneza boma lililoharibika. Kuna watu wengine tangu mmekuja kwa Kristo mazingira yenu ni magumu na mpaka imefika mahali mnamlaumu Mungu. Sikiliza, usimlaumu Mungu. Mungu wetu ni wa kanuni. Mimi nafikiri wale kwa wale huwa mnafuatilia shuhuda. Nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa nilifundishwa somo la mtoe Isaka wako. Nilipoenda kumuuliza Mungu, huwa kila siku ninasema nilitoa sadaka ambayo ilikuwa ni ya mwisho kwenye maisha yangu. Lakini unajua ni kwa nini nilifanya hivyo? Nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nimechoka. Yaani kama hujachoka wewe maisha unayoyaishi, huwezi kuona kama unahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Utaona kila kitu ni kawaida. Na Mungu huwa anataka watu ambao wamefikia mwisho, wanamtaka Mungu kwa mwisho kabisa. Haleluya. Yaani imefika mahali huoni msaada wa aina yoyote, unatoka wapi? Hapo ndipo Mungu anapoanzia. Shika sadaka yako mtumishi wa Mungu. Naomba tu chombo cha sadaka watumishi wa. Naomba chombo cha sadaka kiwekwe hapa. Naomba chombo cha sadaka kiwekwe hapa. Na wote tutasogea sasa karibu kwa ajili ya maombi. Naomba tutoke huko barabarani, watumishi wa Mungu, njoni tuombe. Wewe nifuatishe tu haya maneno na utaona mabadiliko. Hebu kwa wewe ambaye unamaanisha, maanisha kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako, ni kwa ajili yako mwenyewe. Kuna watu watakuja kushuhudia kwamba nilipoomba maombi fulani kwa kumaanisha, Mungu alinitendea hivi. Najua watu wengine wana desturi ya kusema kwamba wahubiri wanataka hela. Mimi sitaki hela we. Mimi naitaka mbingu. Kama ningekuwa nataka hela ningeenda Marekani. Maana hela kule ndo zipo nyingi, ila Mungu japo hakubahatisha. Ningeenda kule. Mialiko mingi tu ningeenda. Au ningeenda zangu mjini nikahubiri. Watu kutoa 20,000 20 kawaida tu, 50,000, laki, milioni kawaida. Kama ningekuwa nataka hela ningeenda kule. Nikupe tu hiyo siri. Nafikiri wote hata wale mnaonitazama kwenye Bado Kuna Ushindi TV, usije ukawa na mtazamo ya kwamba eti na kufundisha haya maombi ya nafsi ili nitake hela. No, sitaki hela. Mimi namtaka Yesu. Pesa ni kawaida. Wapo watu wenye pesa wamekufa wakaziacha. Mimi sizitaki, nazitaka za matumizi yangu tu, maisha yangu, lakini sio kwamba nataka kutapeli hela. Hapana. Na mimi kwanza ninachokiamini, kila mtu ana milango yake ya kumuingizia pesa.
Sio, unanielewa mtumishi wa Mungu? Tusitoe kwanza sadaka, naomba tu tukaribie hapa. Naomba tukaribie sasa tuongozane maombi.
Yes.
Naomba unapoitoa sadaka na wewe mtumishi wa Mungu nifuatilia. Ona unampa Mungu. Ona unampa Mungu, usione unampa mtumishi. Wala usione kwamba huyu mchungaji kwa kweli sadaka nyingi zikitolewa atakula. Hakuna chakula hapa. Huwezi kumlipa mtumishi wa Mungu na wala huwezi kumlipa Mungu. Tunafuata kanuni za baraka, kanuni za kiroho, kanuni ambazo shetani anazitumia sisi akatushinda, na sisi tunatakiwa tuwe washindi katika maisha. Hatuhitaji kuwa na kanisa lenye kulialia, hatuhitaji kuwa na watu wenye vilio kila wakati. Huyu Mungu hakuja kuwafanya watu walie, alikuja kuwafanya watu wafurahi. Ndio maana Biblia inasema furahini katika Bwana. Wewe toa kwa Mungu wako. Hebu sikia, unakwenda kufanya agano na Mungu. Wangapi wanaamini wanakwenda kufanya agano na Mungu? Mimi hapa ninakuongoza tufanye agano na Mungu wako. Wewe maanisha. Jana nilifundisha nikasema wokovu unaanzia ndani, sio kwenye macho. Wokovu unaanzia huku ndani. Na ndio maana nasema kuna watu hapa Mungu ameshaanza kusema nao mpaka sasa hivi. Wapo ambao wanasikia kabisa ndani yao kwamba leo mwanangu umetoka, leo mwanangu nimekutoa hapa, leo mwana. Wapo. Kwa wale ambao hatuko makini hatuwezi kusikia, kwa sababu ninaamini Biblia inasema kila wanapokusanyika watakatifu Yesu Kristo yupo katikati yao. Na mimi ninaamini hapa yupo kwa ajili yetu, na popote wanapotusikia yupo. Na ndio maana sasa kwa wakati huu Mungu hazuiliwi na umbali, na ndio maana tunaweza kuwa tunahubiri hapa, watu wako Marekani kule wanatufuatilia sasa hivi, kwao kule asubuhi wanatufuatilia hapo. Ukiingia kwenye Bado Kuna Ushindi TV wanatufuatilia, wako watu kutoka Uarabuni wanatufuatilia, Afrika nzima wanatufuatilia, Ulaya wanatufuatilia, na mabara yote wanatufuatilia. Ni kwa sababu ni wakati wa Mungu kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtumishi wa Mungu, unaweza ukanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe sawa sawa na wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu yote kwa jina la Yesu Kristo. Rehema zako zinifuate kwa jina la Yesu. Neno lako linasema unatusamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe, wala hutakumbuka uovu wetu kabisa. Siku ya leo ninatubia kila maovu yaliyosababisha kumpa nafasi shetani kwenye maisha yangu, hata kukamata nafsi yangu.
Yaliyosababisha kumpa nafasi shetani kwenye maisha yangu, hata kukamata nafsi yangu.
Siku ya leo ninatubia.
Siku ya leo ninatubia.
Wewe Mungu umesema ya kwamba hautakumbuka maovu ya baba zetu, utatutenga mbali nayo kama ilivyo magharibi na mashariki, havitaweza kukutana.
Wewe Mungu umesema ya kwamba hautakumbuka maovu ya baba zetu, utatutenga mbali nayo, kama ilivyo magharibi na mashariki havitaweza kukutana.
Ndivyo hivyo Bwana, siku ya leo ninatubia asili ya dhambi iliyokuwa inatesa maisha yangu, iliyokuwa inanitenganisha na uwepo wako, iliyokuwa inanitenganisha na sauti yako, kwa jina la Yesu.
Ndivyo hivyo Bwana, siku ya leo ninatubia siri ya dhambi iliyokuwa inatesa maisha yangu, iliyokuwa inanitenganisha na uwepo wako, ilikuwa inanitenganisha na sauti yako. Kwa jina la Yesu, siku ya leo Jehova, wewe ni Mungu ukumbukaye maagano.
Siku ya leo Jehova, wewe ni Mungu ukumbukaye maagano. Ulisema kwenye neno lako ya kwamba mkiniacha nitawatawanya, lakini mkinirudia nitawarudia ninyi.
Ulisema kwenye neno lako ya kwamba mkiniacha nitawatawanya, lakini mkinirudia nitawarudia ninyi.
Na mimi leo nimekuja kwako, nafsi yangu inatamani kukurudia wewe, na inaionea na kuonea shauku.
Na mimi leo nimekuja kwako, nafsi yangu inatamani kukurudia wewe, na inaionea na kuonea shauku.
E Bwana, nina kiu ya kutaka kukaa na wewe kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nina kiu ya kutaka kukaa na wewe. Kwa jina la Yesu, siku ya leo ninatubia dhambi ya wazazi wangu inavyotokana na uasi naorithi kutokana na uzao.
Siku ya leo ninatubia dhambi za wazazi wangu zinazotokana na uasi niliorisi kutokana na uzao. Ninaomba leo nisamehe, kwa kuwa umesema kwenye neno lako, e Bwana, unatafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayetengeneza boma lililokuwa limeharibika.
Ninaomba leo nisamehe, kwa kuwa umesema kwenye neno lako, Ee Bwana, unatafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayetengeneza ngome lililokuwa limeharibika.
Leo ninatubia dhambi za familia, kila roho na kila madhabahu zilizokuwa zinatawala na kutumiliki na kutuongoza kwa jina la Yesu.
Leo ninatubia dhambi za familia, kila roho Na kila madhabahu zilizokuwa zinatawala na kutumiliki na kutuongoza kwa jina la Yesu.
Leo ninatubia na kuomba rehema zako.
Leo ninataka na kuomba rehema zako.
E Bwana, rehema zako zije hima kunilaki mimi na nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, rehema zako zije hima kunilaki mimi na nyumba yangu kwa jina la Yesu.
Leo ninakuja mbele zako, ninatangaza kama alivyosema Musa ya kwamba mimi na nyumba yangu tutakuja kwako kwa jina la Yesu.
Leo ninakuja mbele zako, ninatangaza kama alivyosema Musa ya kwamba mimi na nyumba yangu tutakuja kwako kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, mkononi mwangu shika sadaka yako, shika sadaka yako.
Mikononi mwangu nimeshika sadaka,
Mkononi mwangu nimeshika sadaka kwa jina la Yesu.
mikononi mwangu nimeshika sadaka kwa jina la Yesu.
Ninataka kuihuzulisha nafsi yangu ili kutoka kwenye madhabahu zote nilizokuwa nimekamatwa kutokana na sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu za familia, kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za kichawi, kwenye madhabahu za kishirikina, kwenye madhabahu za mji, kwa jina la Yesu.
Ninataka kuihuzulisha nafsi yangu ili kutoka kwenye madhabahu zote zilizokuwa nimekamatwa kutokana na sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu ya familia, kwenye madhabahu ya kiganga, kwenye madhabahu za kichawi, kwenye madhabahu ya kishirikina, kwenye madhabahu za mti, kwa jina la Yesu.
Leo ninatangaza kutoka kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu.
Leo ninatangaza kutoka kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu.
Siku ya leo ninaita damu ya Yesu kwenye maisha yangu, kuanzia kwenye kilindi cha moyo wangu.
Siku ya leo ninaita damu yako kwenye maisha yangu, kuanzia kwenye kilindi cha moyo wangu, damu ya Yesu iniondoe kabisa na ikanitenganishe.
Damu ya Yesu iniondoe kabisa na ikanitenganishe. Leo kila ufalme wa shetani na kila ufalme wa mizimu na kila ufalme wa ukoo ambao uko kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, leo nakwenda katika ulimwengu wa roho, natangaza kujitenganisha na madhabahu zote za kuzimu ambazo nilikamatwa kupitia uchawi au kukubali mwenyewe, nikapeleka sadaka zangu, nikapeleka ng'ombe, nikapeleka mbuzi au kondoo au pesa.
Leo kila ufalme wa shetani na kila ufalme wa mizimu na kila ufalme wa ukoo ambao uko kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu, leo ninakwenda katika ulimwengu wa roho, natangaza kujitenganisha na madhabahu zote ya kuzimu ambazo zilikamatwa kupitia uchawi ama kukubali mwenyewe, nikapelekwa sadaka zangu, nikapeleka mbuzi ama kondoo ama pesa.
Leo ninakubali mwenyewe ya kwamba natoka kwenye hizo madhabahu, natoka kwenye hizo madhabahu, natoka kwenye hizo madhabahu, natoka kwenye hizo madhabahu.
Leo ninakubali mwenyewe ya kwamba natoka kwenye hizo madhabahu, natoka kwenye hizo madhabahu, natoka kwenye hizo madhabahu, natoka kwenye hizo madhabahu, natoka, natoka, natoka Bwana, natoka Bwana, natoka Bwana, natoka Bwana.
Sema natoka. Hebu sema kwa bidii, sema kwa bidii kutoka. Naona kuna watu, sema kwa kinywa chako,
Sema natoka kwenye kila madhabahu zilizotolewa nyama, walitoa nyama, walitoa damu, walitoa nini. Nashika sadaka hizi na mimi nakuja kujikomboa nafsi yangu popote pale waliponifunga, popote pale waliponifunga. Mtu wa Mungu, omba kwa bidii, jitoe, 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 jitoe. Neno la Bwana linasema mauti na uzima ukata uwezo wa midomo yako. Sema na Bwana ya kwamba ninatoka popote pale nilipofungwa kwa jina la Yesu.
sema kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninakomboa hatua zangu zilizokamatwa, hatua za kiafya, natoka kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninakomboa hatua zangu zilizokamatwa, hatua ya kiafya, natoka kwa jina la Yesu.
Ikiwa unaumwa, anza kusema natoka kwenye huo ugonjwa.
Mtu wa Mungu, sema natoka katika magonjwa yote unayoona yanakusumbua.
Ikiwa unaumwa, sema natoka kwenye madhabahu za magonjwa kwa jina la Yesu.
Natoka kwenye madhabahu kwa magonjwa kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa mgonjwa, mimi na nyumba yangu.
Nakataa kuwa mgonjwa, mimi na nyumba yangu, na inaniondoa leo kwenye hizo madhabahu kwa jina la Yesu.
Naita damu ya Yesu inaniondoa leo kwenye hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Leo toka kwenye madhabahu za umaskini na kupukutisha, kukosa mafanikio.
Leo natoka kwenye madhabahu ya umaskini na kupukutisha,
Natoka kwa damu ya Yesu.
natoka kwa damu ya Yesu.
Nazikomboa hatua zangu zilizokamatwa, hatua za afya, hatua za elimu, hatua za uchumi, hatua za baraka, hatua za uzao, hatua za ndoa, hatua za kumcha Bwana.
Najikomboa hatua zangu zilizokamatwa katika afya, hatua za baraka, hatua za uzao, hatua za ndoa, hatua za kumcha Bwana.
Ninazikomboa kwa jina la Yesu.
Ninajikomboa jina la Yesu.
Natoka, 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 natoka kwa damu ya Yesu.
Natoka, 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 natoka kwa damu ya Yesu.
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 Leo natangaza hatua zangu zimekombolewa kupitia nguvu ya msalaba kwa jina la Yesu.
Leo natangaza hatua zangu zimekombolewa kupitia nguvu ya msalaba kwa jina la Yesu.
Mkononi mwangu Bwana Yesu nimeshika sadaka.
Mkononi mwangu Bwana Yesu nimeshika sadaka, ndiyo kwamba ninanunua Ukombozi.
Sio kwamba ninanunua ukombozi Ila nakubaliana ya kwamba niko tayari, hii sadaka inasimama badala ya nafsi yangu kwa jina la Yesu, badala ya nafsi yangu kwa jina la Yesu, Niko tayari kutoka kwa damu ya Yesu.
Ila nakubaliana ya kwamba niko tayari. Hii sadaka inasimama badala ya kwa jina la Yesu. Badala ya nafsi yangu. Kwa jina la Yesu. Niko tayari Kwa damu ya Yesu.
Haya, njoni tutoe sasa sadaka hapa.
Hallelujah.
Kikapu kiko wapi? Weka hapo. Naomba tutoe, tuendelee na maombi. Tutoe tu kwa utaratibu. Unakuja unatoa, unarudi kwenye nafasi yako. Tunaendelea na utaratibu wetu. Bado tunaendelea na maombi.
Mashaka yanizonga, niangamiza.
Tutoe sadaka, tutoe sadaka, watumishi wa Mungu, tutoe sadaka.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nivuke ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi
Asante sana.
Tufanye haraka, tufanye haraka kutoa.
ni mengi, mashaka yanizonga kuniangamiza.
Nishike mkono nisizame,
Mkono isizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
mawimbi ni mengi niokoe.
Tayari.
Nishike.
Nishike mkono
Watoto naomba msishike hapa, msishike.
Oh.
Msishike.
zame, mawimbi ni mengi,
Msishike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
nishike mkono.
Tishe maneno. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimetoa nafsi yangu kwako.
nimetoa nafsi yangu kwako.
Leo nataka kujiconnect na wewe.
Leo nataka kujiconnect na wewe.
Nataka kujiunganisha na ufalme wako.
Nataka kujiunganisha na ufalme wako.
Niko tayari.
Niko tayari.
Kuna watu wameanza kuona namna wanavyounganishwa na mbingu.
Hallelujah.
Kuna watu wanaanza kuona wanavyounganishwa na mbingu.
Shakarabasa.
Unaunganishwa na mbingu.
Rikamaya tapos.
Naomba utulivu. Nyinyi mabinti, mbona mnatembea sana vipi? Nyinyi ni wakubwa kabisa, nyinyi si watoto wadogo, si mmetuimbia nyinyi? Mbona nyinyi mnatembea sana vipi?
Shakata. Rakata.
Mbona mnataka kutuharibia utukufu wa Mungu? Usije ukakutana na malaika hapa akakupiga chini. Unanisikia? Tujifundishe kuwa watulivu tunapomuita mfalme wa wafalme. Sema karibu Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu.
Niko tayari.
Niko tayari.
Roho Mtakatifu, niko tayari.
Roho Mtakatifu, niko tayari.
Roho Mtakatifu, niko tayari.
Roho Mtakatifu, niko tayari.
Karibu sasa ndani yangu.
Karibu sasa ndani yangu.
Karibu uongoze maisha yangu.
Karibu uongoze maisha yangu.
Na kuanzia leo
Na kuanzia leo
niko tayari kupokea mabadiliko.
niko tayari kupokea mabadiliko.
Hebu mwambie sasa namna unavyotaka.
Shatarabasa.
Mwambie sasa.
Baba, niko tayari Bwana.
Mahali hapa yupo.
Karibu Bwana.
Anasikia.
Karibu Yesu. Ukatawale maisha yangu.
Jiachie kwa baba yako.
Ukatawale maisha yangu Bwana.
Usiogope.
Na ukakomboe nafsi yangu Bwana.
Usitazame mwingine anafanya nini. Wewe tulia na baba yako.
Na ukakomboe nafsi yangu Bwana.
Nataka ukiondoka hapa, ondoka na Mungu wako leo.
Na ukaongoze maisha yangu Yesu.
Hey.
Shakakakakakarapapapa.
Usimtazame mwingine.
Rakakatatapapapapa.
Ondoka na Mungu wako mahali hapa leo.
Kakakakakaka. Riamakakatapapa.
Ukaone mabadiliko wewe binafsi.
Zo.
Mimi huwa ninashuhudia baada ya kutoa sadaka. Mungu alisema na mimi usiku ule maisha yangu yote.
Rap.
Na kuna mengine ambayo leo nayaona niliyaona baada ya kutoa sadaka.
Pa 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 pa.
Ikiwa umetoa moyo wako tayari
Masokokokataka.
Itaishia kwako.
Maisha yangu. Karibu kaongoshe maisha yangu.
Huyu Mungu huwa anabariki nafsi za watu ambazo zimekombolewa.
Karibu kahudumie maisha yangu. Karibu kahudumie maisha yangu. Karibu kaongoze maisha yangu Bwana. Karibu kaniongoze huduma yangu Yesu.
Roshandalabasika.
Karibu kaokoe maisha yangu Bwana.
Rafiki wa karibu, rafiki wa karibu, karibu kwa binti huyu, karibu kwa vijana, karibu kwa baba huyu, yuko tayari kwa jina la Yesu.
Raba baba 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 baba. Raba baba baba baba. Mama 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 ya rika
Ninakushukuru kwa sababu uko mahali hapa kuthibitisha agano ambalo wewe ni Mungu huwa unasema na watu wako.
Santa raba kaka kaka baba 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 rokotoko kakasha rika papa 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 mazike kekepo marika papa mazaka kakaka.
Kwa jina la Yesu, ile uongo wa kuzimu hauna nafasi eneo hili. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ufalume wa Mungu upo hapa, ufalume wa Mungu upo hapa, ufalume wa Mungu uko hapa.
Baba, naomba uongozi wako Yesu. Nahitaji uniongoze Bwana. Nahitaji uniongoze Bwana. Njoo uongoze maisha yangu. Njoo uongoze maisha yangu Yesu.
Mwambie baba yako kile unachotaka sasa.
Njoo uongoze maisha yangu Baba. Njoo uongoze maisha yangu Baba.
Haleluya.
Njoo uongoze huduma yangu Bwana.
Baada ya kutoa sadaka, omba ombi lolote unalotaka.
Okoa nafsi yangu Bwana. Okoa Bwana. Okoa nafsi yangu popote ilipofungwa.
Mwambie unachotaka, yuko hapa anasikia.
Okoa Bwana, ukaniponye na magonjwa Yesu. Neno lako linasema ya kwamba ulikuja ili utukomboe, ulikuja ili utuokoe, ulikuja ili utuponye.
Mwambie unachotaka.
Bwana, ponya nafsi yangu Baba, ponya moyo wangu Baba, ponya mwili wangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Kipo hicho kibali. Naona utendaji wa Mungu uko hapa.
Karibu Bwana ukaniongoze.
Katika hali ya utulivu ndipo Bwana anapotenda kazi.
Karibu Bwana ukanipeleke utakavyotaka. Karibu Bwana ukanipeleke utakavyotaka. Karibu ukanihudumie Bwana popote pale unapoona itilafu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Karibu Roho Mtakatifu. Imeandikwa ya kwamba atakapokuja yule Roho atauzidishia ulimwengu kwa neno la dhambi.
Baba, ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya uaminifu wako.
Baba, muda na wakati kama na huu arabababa shakatarabapapapo ina mama mama santa rabashakata rakapapapapa.
Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Ninatangaza na kuthibitisha yale yote ambayo ameyatamka mama huyo yamekuwa yake kwa jina la Yesu Kristo. Ambayo ameyataka baba huyo yamekuwa yake.
Ukanibebe katika viwango vya juu, ukanibebe katika viwango vya juu, ukanifunue Bwana zaidi ulimwengu usivyonijua.
Haijalishi ajui kuomba, yale aliyoyasema yamekuwa yake kwa jina la Yesu.
Alamakaya bakatokorika patu sakakakakakoka rababababa sekeria mama mama karakakokoto sekarika papapapapo saka lekarapapapapa sakataka yatata sokoria papapapapa aya mama mama mama, kwa jina la Yesu Kristo.
Yale aliyoyatamka yamekuwa yake kwa jina la Yesu. Robo shandala basika karabashaka. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa sababu umesimama nami umetenda, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nyamaza sasa. Nyamaza. Fumba macho yako tu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza ufalme wa Mungu anze kuishi ndani yako.
Amen.
Leo ninatangaza utukufu wa Bwana utatembea pamoja na wewe.
Amen.
Kuna watu naona roho ya uasherati iko kwa kiwango cha juu na umeshindwa kabisa kuishinda. Unajua, naomba watu wote tufumbe macho. Watu wote tufumbe macho. Nisione hata mmoja amefumbua macho. Alafu wewe ambaye hiyo roho iko kwako, nyosha mkono na usogee hapa nikuombee. Watoto naomba mtoke hapo mbele. Wewe hiyo roho unajua wewe hapa Mungu yupo kukusaidia. Pita huku mbele haraka. Sogea mbele. Nitakuwekea mkono kuvunja hiyo laana. Sogea. Kwa wale ambao nimesema roho ya uasherati inawasumbua na mnajaribu hamuwezi kuacha.
Yes.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kuzimu vunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuanzia leo huyo babu yako anayekusumbua ndani yako kukuzuia kufanya mapenzi ya Mungu, na kata hiyo connection, na kata hiyo connection, na kata hiyo connection, na kata hiyo connection kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru kwa sababu hii roho haitasimama tena. Asante kwa sababu kuanzia leo wewe ni kiumbe kipya na nafsi yako ijihuzurishe kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Robo shandarabasika, sogea, sogea. Kama unaona hiyo roho wewe inakusumbua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa ya majira. Yaani mwezi fulani unaanza kuumwa, muda fulani huumwi. Pita mbele. Sogea haraka tufanye hii kazi tumalize.
Wale wagonjwa wa vipindipindi.
Tuwapishe waimbaji. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naam, ninaamuru roho ya kuzimu vunjika ndani ya huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naam, ninatangaza kukata connection kila mazingira yenye kukurudisha nyuma, ninakutenganisha nayo kwa damu ya Yesu Kristo. Naam, ninatangaza ufalme wa Mungu na nguvu ya Mungu ishuke ndani yako kukupa uzima na afya njema kwa jina la Yesu, na Roho Mtakatifu akuongoze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza ufalme wa Mungu ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia uzima na afya njema kwa damu ya Yesu Kristo. Naam, ninaamuru hizo roho za vipindi kwa watoto, kwa wamama, kwa wababa, anguka wewe roho ya eneo hili, vunjika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea uzima na afya njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naam, ninatangaza ufalme wa Mungu usimame kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna mwanamke mmoja unasumbuliwa na kifua, una mwaka mmoja sasa unasikia maumivu yanachoma upande wa kifua. Nisikilize vizuri, ninaona ni ugonjwa mbaya, hujawahi kwenda hospitali. Nisikilize hiki ninachokisema, nisikilize vizuri. Kuna mwanamke unasikiaga hapa kwenye moyo, moyo unachoma. Ninaona kuna dalili mbaya kwenye upande wa moyo wako, mshipa mkubwa, na ni ugonjwa ambaye hujawahi hata kwenda hospitali, huwa unapotezea tu. Nisikilize, ni mama. Hebu nyosha mkono, sogea hapa karibu. Njoo.
Sisi wengine turudi, tumeshaombewa tayari. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Sisi wengine turudi.
Sogea.
Sisi wengine turudi.
Mama, sogea, si umenyosha mkono. Sasa mbona unaendelea tena kukaa nyuma? Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wewe mshipa mkubwa ninakusemesha, kaa sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru umbike upya, na hiyo dalili ya ugonjwa wa moyo hautakuwa sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima na afya njema kwa damu ya mwanakondoo. Naam, ninaamuru uzima na afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui ni kwa nini naona wanawake wote, nyosha mkono wako juu hivi. Wanawake wote. Yaani ninaona wanawake wengi wana matatizo. Sijui ni kwa nini. Hebu nifuatishe maneno yasema Bwana Yesu.
Wanawake
Nisikilizeni nyinyi wanawake wa hapa. Kwani mna shida gani? Mbona wengi wenu hakuna amani? Nasema uongo? Kuna shida gani ili eneo wanawake wengi hawana amani? Kwa nini? Niwaulize wa baba, kwa nini wake zenu wengi hawana amani? We mama, siulie kabisa, Mungu asaidie. Tukiwa na jamii ya hivi itakuwa jamii gani? Ni jamii gani hiyo? Wanawake wote wana maumivu kwenye moyo. Na ndio maana wengi wenu vifua vinauma, migongo inauma, uchungu umejaa. Mpaka na watoto wadogo. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina.
Tusamehe Yesu. Inawezekana tumeshindwa kukaa kwenye nafasi zetu. Naomba rehema zako. Leo ninatubia hiyo roho ya eneo hili iliyotuvaa wanawake na kutufanya tusiwe na amani. Naomba rehema zako ziwe juu yangu kwa jina la Yesu. Leo ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Inawezekana ipo kwenye ndoa au kwenye familia, naivunja, naivunja. Mimi ningeona mnachachamaa, mbona mnaongea? Sema naivunja. Vunja kwa ujasiri, si wewe ndio unayeteseka. Sema navunja kwa jina la Yesu. Hii roho haitakuwa kwenye maisha yetu na watoto wetu na uzao wetu. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Leo nafsi zetu tunazihuzulisha mbele ya ufalme wa Mungu, na Mungu ndiye atatutawala na kutuongoza na kutusaidia kuongoza familia zetu, kuishi na waume zetu, kuishi na watoto wetu. Kwa jina la Yesu ninakushukuru Yesu kwa sababu imekuwa. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka kuomba na baba. Biblia inasema baba ni kichwa cha nyumba. Mwanaume shekeli, si ndio? Unajua baba ukikosa hela unakuwa mdhaifu eh? Kweli sio kweli? Hebu nyosha mkono wako hivi. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni baba. Leo ninatangaza kurudisha thamani ya baba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tangaza malango yangu ya baraka yatakuwa wazi roho ya umaskini, roho ya ufukara niachie kwa jina, roho ya kushindwa niachie kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza malango yangu ya baraka yatakuwa wazi daima. Roho ya umaskini, roho ya ufukara niachie kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa niachie kwa damu ya Yesu. Leo ninapokea utawala kama ilivyoandikwa ya kwamba mimi ni mtawala, ninamiliki malango ya adui kwa jina la Yesu.
Leo ninapokea utawala kama ilivyoandikwa ya kwamba mimi ninamiliki malango ya adui kwa jina la Yesu, nayapisha milango yote inifuate kwa jina la Yesu.
Nayapisha milango yote inifuate kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Tuombe. Nyosha mkono wako sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza na kulinua jina lako. Sante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Tazama watoto wako ninawainua mikononi mwako wote. Leo wamekombolewa nafsi zao. Naam, nafsi zao hizi zote zimejihuzurisha mbele ya kiti chako e Bwana. Ikiwa mahali hapa yuko baba na familia yake hawako hapa, yeye amejihuzurisha pamoja na nyumba yake, akiwepo mtoto, wote wamejihuzurisha pamoja na nyumba yake na nyumba ya baba yake kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwepo mama na wote walioko mahali hapa, e Bwana, wanawakilisha familia ambazo ziko majumbani, wengine wako karibu na wengine wako mbali. E Bwana, natangaza uthibitisho ya kwamba Mungu umetenda na utatembea pamoja nao. Na ninapanda neno la kukutukuza wewe wakati wote, roho ya kukucha wewe, naam, roho ya uamsho ndani ya nafsi zao itatembea pamoja nao katika eneo hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru na watumishi wako wote wanaonitazama na kunisikiliza ya kwamba roho ya uamsho itatembea pamoja nao, baraka zitafuatana pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Kila nafsi ambayo imejihuzurisha mbele yako kwenye ibada ya leo na kupitia maombi haya, e Bwana, ipokee, na kuanzia leo e Bwana imebarikiwa, imeunganishwa na nafsi yako Kristo ambayo ilikwisha kufa na ikafufuka, na mabaya yote yamekufa, naam yaliyo mema yanafufuka na kusimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza afya njema, natangaza baraka za rohoni na mwilini kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, ninatangaza ulinzi wako, wafiche katika mbawa zako, watunze katika uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba na kushukuru. Mshangilie Bwana kwa makofi siku ya leo.
Yes.
Mungu awabariki sana, na mnaweza ukarudi kwenye nafasi yako. Karibu.
Okay. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.